Nchi hii iko katika hali mbaya na ni jukumu letu sisi kukomboa hii nchi. Nimezungumza na vijana hapa, kuna kijana hapa rafiki yangu kuanzia nianze siasa anaitwa Masha Kago. Anasema mtoto wake ni mgonjwa, ako na sickle cell, lakini ile matibabu imemlemea kwa sababu mnavyojua huu mfumo mzima wa SHA haufanyi. Na nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, vile vile tu ulikubali kwamba ile mfumo ya higher education funding ulikuwa unasisitiza haifanyi na ukarudi kwa ile ya kufund fully. Najua siku moja utakubali kwamba SHA haifanyi na ukubali kwamba Wakenya wanaumia na ukubali kwamba hata kama umetutoza ushuru mzito wa hii SHA imekataa kufanya, na lazima tuangalie vile tunaweza kubadilisha huo mfumo. Mmesikia mahospitali zetu zikisema kuna ada ya 2% ambayo inatolewa kwa zile zinaitwa nini, payments za hospitali ambazo hawajui ni za nini na ni nani ambaye anapata hizo fedha. So we are hoping and praying ya kwamba kila mtu ataelewa kwamba issues ambazo sisi tunazungumzia kama wanalinda mwananchi si ati issues ambazo ni za kutolewa kwingine. Hapana, tunazungumza na wananchi na wenyewe wanatuambia kwamba mambo si mazuri hapa kwa ground. Hapa Bungoma jinsi ambavyo tupo, vijana wengi wamepoteza ajira. Mnajua tuko karibu sana na hiki kiwanda chetu cha Nzoia. Wakati ambapo Mheshimiwa Ruto ana campaign, amekuwa ameahidi watu wa Bungoma kwamba ataleta mashine mpya hapa ili aweze kufanya nini? Kusaidia watu, kwa sababu mashine ambazo ziko Nzoia zililetwa kabla Sifuna azaliwe. Nchi hii iko katika hali mbaya na ni jukumu letu sisi kukomboa hii nchi. Nimezungumza na vijana hapa, kuna kijana hapa rafiki yangu kuanzia nianze siasa anaitwa Masha Kago. Anasema mtoto wake ni mgonjwa, ako na sickle cell, lakini ile matibabu imemlemea kwa sababu mnavyojua huu mfumo mzima wa SHA haufanyi. Na nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, vile vile tu ulikubali kwamba ile mfumo ya higher education funding ulikuwa unasisitiza haifanyi na ukarudi kwa ile ya kufund fully. Najua siku moja utakubali kwamba SHA haifanyi na ukubali kwamba Wakenya wanaumia na ukubali kwamba hata kama umetutoza ushuru mzito wa hii SHA imekataa kufanya, na lazima tuangalie vile tunaweza kubadilisha huo mfumo. Mmesikia mahospitali zetu zikisema kuna ada ya 2% ambayo inatolewa kwa zile zinaitwa nini, payments za hospitali ambazo hawajui ni za nini na ni nani ambaye anapata hizo fedha. So we are hoping and praying ya kwamba kila mtu ataelewa kwamba issues ambazo sisi tunazungumzia kama wanalinda mwananchi si ati issues ambazo ni za kutolewa kwingine. Hapana, tunazungumza na wananchi na wenyewe wanatuambia kwamba mambo si mazuri hapa kwa ground. Hapa Bungoma jinsi ambavyo tupo, vijana wengi wamepoteza ajira. Mnajua tuko karibu sana na hiki kiwanda chetu cha Nzoia. Wakati ambapo Mheshimiwa Ruto ana campaign, amekuwa ameahidi watu wa Bungoma kwamba ataleta mashine mpya hapa ili aweze kufanya nini? Kusaidia watu, kwa sababu mashine ambazo ziko Nzoia zililetwa kabla Sifuna azaliwe. Project ya wananchi. Mumeona jana wamejaribu kufunga paybill ya wananchi. Wananchi wakapiga kelele wakafungua paybill yao. Na ni kwa sababu hii movement yetu ya Linda Mwananchi sio movement ya viongozi, ni movement ya wananchi. Nyinyi wenyewe ndio mmejenga hii movement, mumeifikisha hapa, na nataka kuwashukuru wananchi wote ambao wametupa support. Ukiangalia katika maeneo yote Kenya, Linda Mwananchi ndio kusema kwa sasa, kwa sababu tumewapa wananchi kipaumbele. Na the reason wananchi wanatutumia pesa, wanatuambia ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda wewe kama kiongozi. So we are very grateful. Our movement is not about what you are saying, and we hope that we can build this movement to be a consequential movement. In 2027, Linda Mwananchi should play a very critical role in making sure that William Ruto is a one-term president.
Maybe.
Mheshimiwa, kuchemsha siasa ya Western.
Project ya wananchi. Mumeona jana wamejaribu kufunga paybill ya wananchi. Wananchi wakapiga kelele wakafungua paybill yao. Na ni kwa sababu hii movement yetu ya Linda Mwananchi sio movement ya viongozi, ni movement ya wananchi. Nyinyi wenyewe ndio mmejenga hii movement, mumeifikisha hapa, na nataka kuwashukuru wananchi wote ambao wametupa support. Ukiangalia katika maeneo yote Kenya, Linda Mwananchi ndio kusema kwa sasa, kwa sababu tumewapa wananchi kipaumbele. Na the reason wananchi wanatutumia pesa, wanatuambia ukilinda mwananchi, mwananchi atakulinda wewe kama kiongozi. So we are very grateful. Our movement is not about what you are saying, and we hope that we can build this movement to be a consequential movement. In 2027, Linda Mwananchi should play a very A critical role in making sure that William Ruto is a one-term president.
Maybe Mheshimiwa, kuchemsha siasa ya Western.
Mnajua teknolojia jinsi ambavyo imesonga. Teknolojia ya 1977 surely haiwezi kuwa inatumika mpaka kwa sasa. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yake. Lakini alifika mahali akaamua kwamba awapatie marafiki zake hiyo kiwanda kizima cha Nzoia. Amepeana lease pale. Ukienda Nucleus hakuna miwa imepandwa. Tunaambiwa kwamba wako na sukari ambayo imeagizwa kutoka nje katika mabohari zao. Mnajua kwamba kuna mfanyabiashara mmoja kule Mombasa ambaye amepewa leseni ya kuingiza sukari tani 80,000 pasi na kulipa ushuru. Na hii yote inapelekea kwamba ukiangalia katika mashamba ambayo yako hapa, wakulima wengi hawapandi miwa anymore. Na ni jambo ambalo nilikutamausha sana. Wafanyikazi ambao walikuwa wale wa Nzoia, hata nilileta hilo swala kwenye bunge, wengi wanataka marupurupu yao, walipwe pesa ambazo zilisalia wakati ambapo walikuwa pale kazini, haijalipwa. Kwa hivyo mkituona tunasema kwamba Ruto lazima aende nyumbani, si eti kwamba we have a personal problem with the president. No. Wananchi wetu kwa kusema ukweli wanaumia na wamechoka na wanasema ni wakati ambapo sasa tuweze kubadilisha nchi yetu. So mimi nataka kuwasihi Wakenya wote, haswa wakazi wa eneo hili la Magharibi, tuweze kuungana na tuweze kuchukua kura. Alivyosema yeye mwenyewe ati sisi kazi yetu ni isukuti, hatuchukui kura. Nataka muende kuchukua kura na hiyo isukuti. Watu waende na isukuti kwa vituo vya kuchukua kura. Nimeambiwa hapa Bungoma kwa mfano kuna vitambulisho mingi sana ambavyo havijachukuliwa pale kwenye Huduma Centers. ACCs pia wako na vitambulisho, na sijui ni kwa nini hawa ACCs hawawezi kupatia machifu hizi vitambulisho, kwa sababu kila mtu anajua pale nyuma ya kitambulisho imeandikwa mpaka mahali ambapo mtu anaishi na mahali ambapo chifu wake mnaweza kumjua. Hivyo vitambulisho vipewe vijana wetu waweze kujisajili kama wapiga kura, na ajue tunachukua hizo kura ili tumfurushe aende nyumbani, asifikirie ati kwamba kuna kura zake hapa. So hiyo ndio brief ambayo tuko naye leo, na unless mko na maswali naomba tukomee hapo. Naam.
Na Mheshimiwa, naitwa Emmanuel.